Asanteni sana. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari ambao mmefika kama tulivyoalika, na kubwa zaidi ni kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Tuna wajibu kama wanasiasa kuweza kuyatolea ufafanuzi na kuyaeleza kwa mapana zaidi, tukizingatia kwamba sisi ni wanasiasa. Jambo la awali ambalo tumewaitia waandishi wa habari ni kuunga mkono harakati za viongozi wetu wa chama taifa, na mtakuwa mashahidi wazuri kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Magdalena Sakaya ameweza kuwaita waandishi wa habari, na kuna mambo mengi ameyazungumza, lakini makubwa katika hayo ambayo nitayasisitiza katika kikao chetu hichi ni kwamba ameonyesha kwamba zoezi la chaguzi ndani ya chama linakwenda vizuri, na hilo mimi kama kaimu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni nalithibitisha, kwa sababu chaguzi zetu kwenye matawi na katika kata zinakwenda vizuri, na muda si mrefu tutaelekea katika chaguzi za wilaya. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwa kweli tunaliunga mkono na tunatoa hamasa kubwa kwa vijana haswa katika mikoa mbalimbali wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za kiuongozi ili kuweza kuja kuweka uongozi uliokuwa bora ndani ya chama cha wananchi CUF. Lakini mbali na hilo, tunaunga mkono maelezo tuliyoyapokea kutoka kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Magdalena Sakaya juu ya chama chetu kushiriki katika chaguzi za marudio. Chaguzi hizi za marudio ni muhimu sana, haswa kwa kuzingatia kwamba tunapowachagua viongozi kwa kipindi ima cha miaka 5 au ikatokezea dharura labda kwa miaka 2, ni kipimo kizuri cha kujua kwamba nani anafaa na nani hafai. Yaani kwa nafasi yake aliyopewa amewajibika katika yale ambayo wananchi walitarajia au hakuwajibika. Kwa hivyo fursa ya kuweza kujua yule ambaye hakuwajibika ni kwamba ukitokea uchaguzi, chama husika kushiriki kikamilifu, na kama yule mtu alikuwa na weakness mbalimbali, maana yake achaguliwe mtu mbadala ili kuweza kuwatumikia wananchi na kuwafikisha katika malengo wanayoyakusudia. Kwa hivyo kama chama tunaunga mkono kwamba chama kimetazama mbali kuweza kushiriki katika chaguzi hizi za marudio katika maeneo mbalimbali. Lakini tukiachilia hilo, vile vile kuna matukio yaliyotokea hivi karibuni. Tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akieleza kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akieleza kwamba ile program ya siku ya Jumamosi ambayo kwamba ilikuwa wananchi au wafanyabiashara wanapaswa kufungua saa 4 biashara zao ili kupisha kufanya usafi. Tumeshuhudia kwamba juzi hapa ametoa tamko la kuivunja ile kauli yake na kuonyesha kwamba utaratibu wa kufungua ofisi za kibiashara utarudi kama kawaida, isipokuwa mfanyabiashara anatakiwa kuzingatia mazingira ya usafi katika eneo lake la kibiashara. Hili ni jambo zuri ambalo sisi kama wanasiasa ambao hatuna chuki wala bughudha kwa kuona kwamba labda kwa kuwa ni fikra nzuri iliyotoka kwa kiongozi wa kiserikali basi labda tutaipinga tu kwa sababu imetoka kwa kiongozi wa kiserikali. Hapana, tunaiunga mkono, ni jitihada nzuri, naye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameona mbali, kwa sababu unapompa uhuru mfanyabiashara muda wa kufungua unaolingana na mazingira ya jiografia yake, maana yake unamfanya, unamwekea mazingira, unamtengenezea njia za kuweza kuendeleza biashara yake. Kwa hivyo hili ni jambo zuri sana, na sisi kama wadau wa chama cha siasa nchini, chama cha wananchi CUF, chama kikubwa, tunaunga mkono harakati hizi na tunasemea tena wafanyabiashara zile opportunity mbalimbali ambazo kwamba zinaweza kuwasaidia wao katika biashara zao. Tunaomba viongozi wa kiserikali wahakikishe wanaziweka vizuri ili waweze kufikia malengo yaliyokuwa mazuri katika biashara zao. Lakini vile vile jambo la tatu ambalo tumeona ni muhimu kulizungumza, hivi karibuni tumeona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwaalika viongozi wastaafu. Viongozi wastaafu wamealikwa na tumesikia spichi zao pia. Kwanza, kitendo cha kuwaalika ni kitendo cha busara. Sisi kama wanasiasa ambao tunaamini kwamba siasa sio chuki, Siasa sio uadui. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuwaalika wastaafu, tena wastaafu wengine hawakuungana na sera labda za vyama walivyovitumikia, wamekwenda katika vyama vya upinzani. Kule kuwaalika maana yake kunaonyesha kwamba rais hakuwa na chuki juu ya hao viongozi ambao waliostaafu. Lakini mbali na kupongeza kule kuwaalika, yapo ambayo sisi tunayojifunza kama wanasiasa. Tumemsikia Mheshimiwa Sumaye anasema watu wengi kwamba walifikiri mimi kutoka CCM kwenda upinzani nimekwenda labda kupotea au sikuwa katika njia sahihi, bali nawathibitishia, na nukuu, yeye anasema kwamba nawathibitishia kwamba nimekwenda kwa ajili ya manufaa na nimekwenda kwa ajili ya faida. Kwa hiyo katika spichi hii unaona kwamba Mheshimiwa Sumaye anaonyesha wazi kwamba kutoka kwake CCM na kwenda kujiunga katika chama cha upinzani alichokwenda ni kwa ajili ya faida. Sasa ukiitafakari faida, maana yake faida ni ya CCM. Kama ni faida ya CCM, sisi kama wapinzani tunabaki tunajiuliza, kama huyu bwana alitoka kwenye CCM akajiunga katika upinzani kwa lengo la faida ndani ya CCM. Kwa hiyo hapa unakuta kwamba kuna vitu ambavyo unajifunza wewe kama Mtanzania, lakini uelewa wa Watanzania umekuwa tofauti. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa chama kuhakikisha tunayadadavua maelezo ambayo yanatolewa na viongozi ili mtu ayaelewe kwa wepesi kwamba kilichokusudiwa ni kitu gani. Waheshimiwa wanahabari na Watanzania ambao wanafuatilia presi hii, ni kwamba tunataka tuyafanyie kazi maelezo ya viongozi kama hawa, ni ya kuyafanyia kazi kwamba ametoka CCM amejiunga chama cha upinzani kwa faida ya CCM. Na hivi ni vitu ambavyo hata mheshimiwa kiongozi wetu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alikuwa akivitilia mashaka kuona kwamba tunakwendaje sisi kama wapinzani ambao tuna foundation ambayo tumeiweka kwa muda mrefu, leo tunataka kwenda katika kuwakomboa Watanzania, ghafla tu from nowhere tunamchukua mtu ambaye kwamba hatujamsoma vizuri tumweke mbele au ndio mwakilishi wetu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo leo sasa Watanzania wanaweza kuona kwamba ala, kwa nini Fulbright Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alionyesha kwamba kuna tatizo kuwatanguliza, sio kutunga mkono. Yani wao kutunga mkono ni jambo zuri, wakae na sisi waone tunafanyaje, lakini kuwatoa katika nafasi ya kutunga mkono tukawatanguliza wao ndio viongozi, hili lilikuwa ni tatizo ambalo Watanzania wengi walikuwa hawajaliona. Lakini sasa baada ya maelezo ya Mheshimiwa Sumaye katika mwaliko wake, Watanzania wengi wamekuwa wamepata fununu mbalimbali, watu wameelewa katika mtazamo tofauti, na baadhi ya watu wanatupigia simu kwamba nyinyi CUF mliona mbali sana. Mliona mbali kwa sababu mliona kwamba yapo matatizo kuwatanguliza watu ambao hatujakaa nao kwa muda mrefu kuwafanya kuwa ni viongozi. Kwa hiyo huu ni mfano mdogo tu, lakini upigie na mfano mwingine katika akili yako kwa mtu mwingine katika hao waliostaafu, utapata picha ambayo kwamba iliyokuwa wazi. Baada ya kuyasema haya, nirudi kwa wanachama wa chama chetu cha Wananchi CUF. Tuendelee kufanikisha zoezi la chaguzi ndani ya chama, kwa sababu kila chama cha siasa kilichosajiliwa kina malengo, kina madhumuni. Mbali na kuwaunganisha Watanzania kuwa ni kitu kimoja, lakini pia tuna dhamira ya kuweza kukamata dola, na hatuwezi kukamata dola kama hatuna viongozi wazuri ndani ya chama chetu. Lazima tuwapange, tuwachague viongozi wenye umakini, wenye uweledi, wasomi watakaoweza kufanikisha kuiendeleza taasisi yetu ya chama cha Wananchi CUF. Lakini vile vile tutoe wito kwa vijana wenzetu, wazee, kina mama na kina dada katika nchi yetu, katika maeneo ambayo chaguzi zinarejewa, tujitokeze kwa wingi. Kila mwanachama ambaye anahisi ana uwezo wa kutumia fursa iliyopo asirudi nyuma, ajitokeze na awe mstari wa mbele na aonyeshe ari ya kutaka kuwasaidia na kuwatumikia wale wanaohusika katika ngazi husika. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana wanahabari ambao mmefika.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.